Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo katika kipindi chetu kile cha tiba za asili. Tiba za asili leo naweza kukuonyesha ile mimea yenye sifa za kushangaza zaidi duniani. Duniani huwa kuna mimea aina nyingi, lakini kuna baadhi ambayo inashangaza kwa sifa zake za kipekee. Hapa tutaangazia kati ya sifa ya mimea hiyo na kukueleza ni kwa nini na ni ya kushangaza. Tukianza na hili ua linaitwa ua la mauti. Ua la mauti ndiyo mmea unaochanua maua makubwa zaidi duniani. Kwa kisayansi, mmea huo hufahamika kama ua la umauti. Ua hili huwa ni kubwa sana na Rafflesia arnoldii ni hakuwa kwenye misitu yenye mvua nyingi. Kwa hiyo huwa linakuwa kwenye misitu yenye mvua nyingi maeneo ya Sumatra na Borneo. Ukitazama unaweza kudhani ni kama kutoka katika sayari nyingine, tukiona katika habari picha kama unavyoliona ua hili hapa likiwa limechanua na hapa likiwa bado liko changa, linaenda sasa katika ukuaji wake. Kwa hiyo tukienda katika moja kati ya miujiza yake, nabii kutoka Malawi anayedaiwa kutenda miujiza, ua lake lina uwezo kuwa na upana wa mita 1. Mmea huu huwa hauna majani, mizizi au shina. Mmea huu hupata virutubisho na maji kwa kuinyonya mimea mingine. Ua la mmea huu huvunda sana na pia hutoa harufu sawa na mzoga, ndiyo maana huitwa ua la mauti. Kwa hiyo hii ua huwa huvunda sana na pia hutoa harufu sawa na ya mzoga, ndio maana huitwa ua la mauti. Mmea huu huvutia wadudu na kusaidia katika kuchavusha, yani kipindi cha ile uchavushaji, kutoa mbegu hii katika eneo hili mmea huu mpaka kupeleka katika mmea ule mwingine. Kwa ili ua la umauti, hiyo ndiyo moja kati ya miujiza yake ambayo inaweza ukaifanya ukaipata. Pia mmea huu kwa jinsia ya huko West Ham, ambao mmea huu pia unaweza kutenda vitu vingi sana, ikiwepo katika kufanya baadhi ya miujiza ambayo watu wengine huwa wanaitumia katika kazi zao za hapa na pale, ikiwemo na kuvutia wadudu wengi, japo hawawezi kujali harufu yake ya kuvunda, ila wadudu wengi ulifuata ua hili na kuweza kusaidia katika kipindi cha uchavushaji. Pia tunaenda kukuangazia mmea usiohitaji jua katika bali picha hapo kama unavyoona, huu ni mmea ambao usiohitaji jua. Mmea kwa jina la Western Underground Orchid ni miongoni mwa mimea michache sana duniani ambayo huchanua maua yake chini ya ardhi. Wanawake ambao ni wa Freemasons wanapenda kutumia sana ua hili, na aliyechekwa utotoni, lakini sasa ni bingwa wa kunyanyua uzani. Pia na yeye aliweza kutumia ua hili. Mmea huo hukua chini ya ardhi na maua yake ya rangi ya krimu na waridi hukomaa na kuchanua sentimita chache chini ya ardhi. Kwa hiyo ukisababia ukikasibia sana mmea huo hufika sentimita 2 chini ya ardhi. Yani ni kama sentimita 2 chini ya ardhi, tofauti na mimea mingine. Mmea huu pia huwa haupati nguvu zake kutoka kwa jua, badala yake hutoa virutubisho vyake kutoka kwa kuvua na mimea mingine inayoota karibu mmea na karibu. Kwa hiyo mmea huu pia huwa hauna chlorophyll, yani hiyo kikemikali Yaani kemikali ya rangi ya kijani ipatikanayo katika mimea ambayo hutumiwa na mimea katika kusanidi nuru na kutengeneza chakula. Kwa hiyo mmea huu huwa adimu sana. Mara nyingi huwa adimu sana na hupatikana maeneo ya Australia Magharibi pekee. Kwa mmea huu pia unaweza kufanya hivyo mambo yote hayo, ukiwa kama vile mmea ambao unaitwa kwamba mmea kwa jina la Western Underground Orchid. Kwa hiyo ni miongoni mwa mimea michache sana duniani ambayo huchanua maua yake chini ya ardhi. Kwa hiyo katika bali picha kama unavyoona mmea huo, na moja kati ya shuhuda nabii kutoka Malawi anayedaiwa kutenda miujiza kwa kupitia ua hili. Pia nakuletea leo mmea ambao unaomeza wadudu. Katika bali picha kama umeona, huo ni mmea ambao unaomeza wadudu, yaani kinywa chake kinakuwa kimefunguka na kuna vitu vimetoka misumari misumari, vitu vyenye ncha ambavyo huchanua mdudu akifika, mmea huo huweza kumnasa huyo mdudu kiurahisi zaidi. Kwa hiyo umewahi kusikia kuhusu mmea unaokula nyama? Kuna aina kadhaa za mimea duniani ambayo huwanasa na kuwala wanyama na wadudu. Moja ni mmea kwa jina la Venus flytrap ambao hupatikana Karina au na kule Carolina kaskazini na kusini. Kwa hiyo mimea hii huwanasa wadudu na kuwafunika ndani kisha kuwameng'enya. Kwa hiyo majani ya mimea hii hufanya kazi kama mtego kutokana na vinyweleo ambavyo huwa juu yake, vyenyewe vinazidi ya ni zaidi ya viwili, pale viko ni zaidi ya viwili kwenye jani. Kwa hiyo vikiguswa kwa pamoja, jani hilo hujifunika ghafla kwa kasi ya chini ya nusu sekunde. Kisha mmea huo hutoa kemikali za kumeng'enya mdudu pole pole kwa siku 10 hivi. Kwa hiyo baada ya kumaliza, jani hilo hujifungua tena. Kwa hiyo Venus flytrap hutumia virutubisho kutoka kwa wadudu hao kuongeza kwenye virutubisho ambavyo havipatikani kwenye mchanga. Kwa hiyo mmea huo bado huwa na uwezo wa kusanidi nuru kama mimea mingine kama tunavyoiona hapo katika habari picha. Pia leo tunakuletea mmea wenye hisia. Huu ni mmea wenye hisia. Miongoni mwa mimea yenye hisia ni hapo katika habari picha kama unavyoona. Ni kweli mimea ina hisia, ni vigumu kwa aina mfumo wa vena, lakini utashangaa ukikutana na mmea kwa jina la Mimosa pudica au mmea wa hisia. Kwa hiyo mvulana aliyevunja rekodi ya kukaa muda mrefu bila kula naye alitumia mmea huu. Mimea hii ina majani ambayo hujikunyata yanapoguswa kutokana na kunyimwa maji na mmea wenyewe. Hii huaminika kuwa njia yake ya kujikinga dhidi ya wanyama wala nyasi na majani. Wanyama wakubwa wanaweza pia kutiwa hofu na kujikunyata ghafla kwa majani hayo, huku wadudu hao kukiwa na uwezekano wanaweza kuunganishwa na jani linapojikunja. Kwa hiyo kile kitendo nacho kinaweza kumwekea gadi kumea kwamba kumtoa katika mazingira hatarishi pindi mnyama wakubwa wa nyasi wanapokuja, mmea huu basi huweza kujikunyata na mnyama huyu aidha kuogopa au kushindwa kabisa kutafuna, kama unavyoona katika habari picha. Mmea huu unapatikana sana hata hapa nchini Afrika katika mabara mengi. Pia nakuletea ili huu mmea wenye sumu kali. Huu mmea wenye sumu kali, kuna mimea mingi kama unavyoona hapo katika habari picha, huo mmea ni kama tunda, mtu umekuja hapo kwa mbele kuna kama tunda, lakini kuna mimea mingi inaweza kumdhuru mtu au wanyama wengine kwa kuwa na sumu. Lakini mmea mmoja wapo wa hatari zaidi ni Manchineel unaopatikana maeneo ya Amerika Kusini na Amerika ya Kati na maeneo ya kusini zaidi ya Marekani. Kwa hiyo mmea huo kama ulivyoona katika habari picha huwa na maji maji ya rangi ya maziwa ambayo humdhuru mtu akiyagusa. Kwa hiyo ukigusa jani lake pia litakuchoma na kukusababishia vidonda, vitakuwa ni kama umejimwagia maji ya moto. Kwa hiyo maajabu ya viumbe wenye vichwa viwili utaweza kupata hapa hapa, mafuta yanayowafanya wanaume kumea mea. Pia utaweza kutazania, pia utaweza kuangalia jinsi gani hizi tiba za asili kwa kupitia mimea hii. Pia tunaweza kuangalia jinsi gani mimea ipi na ambayo inaweza ikakuzuru na haifai kwa kutumia kwa binadamu. Siku ya leo tumeweza kuangalia mimea yenye hisia, tumeweza kuangalia mmea unao wameza wadudu katika habari picha kama tulivyoona mmea wenyewe hautumii nini, wenyewe unatumia nyama za wadudu wadogo wadogo na ndio kupata chakula chake. Pia tumeweza kuona mmea huu ua la mauti. Ua la mauti ni mmea ambao kwa kweli duniani huwa kuna mimea aina nyingi, lakini kuna baadhi ambayo inashangaza kwa sifa zake za kipekee. Kwa hiyo hii ni miongoni wa mimea hii ambayo tumeweza kuiangalia, na hususan ili ua la mauti ndio mmea unaochanua maua makubwa zaidi duniani. Yaani yenyewe ikitoa ua inatoa ua kubwa sana duniani. Kwa hiyo kisayansi mmea huo hufahamika kama ua la umauti au Rafflesia arnoldii hiyo kwa lugha ya wenzetu. Kwa hiyo hukua kwenye misitu yenye mvua nyingi maeneo ya Sumatra na Borneo. Kwa hiyo ukitazama unaweza kudhani ni mmea kutoka sayari nyingine. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, katika kipindi chako hichi cha tiba za asili leo tumeweza kuangalia upande wa mimea, ila vipindi vijavyo tutazidi kujifundisha kazi ya virutubisho, viungo vya virutubisho katika mwili, jinsi ya kutoa uvimbe katika mwili. Je, vitu gani uweze kutumia, jinsi matunda gani uweze kutumia, vyakula gani viweze vikakufanya wewe kuweza kuondoa kisukari, pressure na dozi zake. Maana watu wengi wanajua tumia tunda fulani au jani fulani au mti fulani bila kujua dozi zake zinakwendaje. Basi nawatakieni asubuhi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.